Sajadu illa Iblis, wakasujudu isipokuwa Iblis. Lam yakun minas sajidin, hakuwa ni katika wale waliokuwa wamemsujudia Nabii Allahi Adam.
Kama mtetee uende na wewe ni Waisli, uende Migori kwa MP uombe basari, hata kupa kwa sababu yule ni wa Migori. Kuna wako wa hapa Eastleigh Kamkunji, anaitwa nani? Yusuf. Kwa hivyo ukitoka hapo uende kule, na wewe sio vota wa kule, anakufukuza. Na hivyo hivyo Yesu, wewe si mwana wa Israeli, ukienda kwake anakwambia enda kwa mtume wako. Mtume wako anaitwa nani? Sikiliza sasa,
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema
inasemaje? Anaambiwa huyu sema, mpe huyu anaambiwa sema, anaitwa nani?
ewe Nabii Muhammad,
Nabii Muhammad. Mpe, sikiliza, anaambiwaje?
ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Ehe, uambie hivi, enyi watu, enyi watu, hakika
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwenyu ninyi nyote.
Wapi? Te, mpe Muhammad anaambiwa sema, mimi ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi. Wewe ni mtu si mtu? Mtume wako anaitwa nani? Hiyo umeelewa? Ukifa hivyo unapinga, ukifika kwa Mungu anakupiga kiboko. Sasa silimu before ufike kwa Mungu. Yesu kwa wana wa Israeli, Muhammad kwa wote. Very clear message. No contradiction, nothing. Everything ni clear and specific. Muhammad mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu. Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, Muhammad katumwa kwa watu wote. Wewe chagua yule wa watu wote ama kwa wana wa Israeli. Na ukifuata Yesu lazima uwe mwana wa Israeli. Kama si mwana wa Israeli, Yesu anakukataa, anakwambia sijui utokako. Hiyo umeelewa? Haya, fikiria, mpe huyu mwingine na yeye nimpe dawa yake. Haya, ushapona bado?
Niko sawa.
Umesikiliza vizuri?
Eh,
Umeelewa?
nimeelewa.
Uko tayari kwa Muislamu?
Fanya.
Sasa si ushaelewa?
Bado.
Kwani mtu akielewa si anafuata?
Huwezi amua saa hiyo.
Umeelewa nini?
Vile umesema.
Nimesema nini?
Wewe umesema aje?
Wewe si umeelewa?
Eh.
Umeelewa nini? Ndio nataka unieleze, kwa sababu mwalimu akifundisha darasani anawauliza wale wanafunzi, nimewafundisha nini?
Vile umesema.
Wanaeleza, si ni kweli?
Ni ukweli.
Nimefundisha kuhusu Yesu na Muhammad. Kuhusu Yesu nimesema ni nini?
Umesema ni mtume.
Kwa kina nani?
Wana wa Israeli.
Na Muhammad nimesema ni nini? Eh?
Umesema ni watu wote.
Ni mtume kwa watu?
Wote.
Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Yesu na Muhammad wote, mashallah. Yesu na Muhammad, mashallah. Mzee wetu Allah amlipe jaza na janna, semeni amin. Ametoa sadaka yake ndogo, Allah mkubalie. Yesu na Muhammad ni kama mbunge wako anaitwa nani? Your own MP.
MP.
Member of Parliament uliyemvotia
Sudi.
Sudi, eh?
Eh.
Aya, ni kama Sudi na Ruto. Yesu ni kama Sudi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawala wake ni kama Ruto. Ruto si ni kwa watu wote, lakini amechaguliwa na wananchi.
Eh. Ndio.
Na Sudi pia amechaguliwa na nani?
Wananchi.
Lakini eneo fulani, ile constituency yake peke yake, si ni kweli?
Ni kweli.
Mimi nikitoka Eastleigh naweza kwenda kumwomba basari,
Hapana.
lakini wale watu walimvotia wanamuomba, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu ni kama mbunge, Muhammad ni kama president.
Ni sawa.
Umeelewa hapo?
Eh, nimeelewa.
Sasa uko tayari kufuata
Hapana, sijaamua.
kwa utawala kati ya president na MP, nani mkubwa kwa utawala?
President.
Na kwa uchaguzi si wote wako kwa ballot paper?
Eh.
Kwa uchaguzi wako iko, si ni kweli?
Ni kweli.
Wote wako kwa ballot box utawapata.
Pepa.
Lakini katika utawala kuna mmoja anatawala eneo kubwa na kuna mmoja anatawala sehemu ndogo, si ni kweli?
Ni kweli.
Muhammad ni kwa watu wote, Yesu ni kwa wana wa Israeli.
Sawa.
Ndiyo maana kabila ya wana wa Israeli ni kabila ngapi?
Mbili.
12. Na Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi?
12.
Maana yake kila kabila la Israeli wako na mwakilishi wao mmoja kwa nani?
Kwa Yesu.
Wewe nani anakuwakilisha kwa Yesu?
Sijui.
Hakuna. Petero akifika kwa Yesu anawakilisha kabila lake. Yuda akifika kwa Yesu anawakilisha kabila lake. Nini huyu mwingine anaitwa nani? Gadi, Ruben, wako wengi. Kila mmoja ana mwakilishi kwa Yesu. Ndio maana walipofika 12 alifunga chapter. Hakuna Mwafrika hata huyu mmoja. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo Mwafrika, alikuwepo European, alikuwepo Muasia. Muhammad kwa watu wote, Yesu kwa wana wa Israeli. Very clear message, very straightforward message. Wote ni mitume wa Mungu. Hiyo message umeelewa?
Nimeelewa na
Uko tayari kusilimu?
sijaamua, hapana.
Bado eh?
Bado.
Haya, una swali ya kuuliza?
Sina swali.
Mimi nikuulize?
Hapana.
Ati nini?
Hapana.
Wewe una swali?
Sina swali.
Mimi niko nayo, nikuulize?
Hapana.
Ai. Haya, silimu basi.
Si nimekwambia sijaamua.
Bado hujaamua. Haya, tulia usikilize. Mpe mzee. Mzee labda anataka kusilimu. Amesema, tulia tu hapo. Haina shida. Tulia hapo. Kama kuna haya basi simama tu kando. Haina shida, usikilize maneno ya Mungu. Message ishafika, sikiliza tu. Na kama ni kusilimu utasilimu tu. La ikraha fi din. Hebu Waislamu niwaone kwa ishara ya mikono. Waislamu, Muslims. Haya, chini. Wakristo wanaompenda Mungu. Wakristo wanaompenda Mungu. Kuna kaka yangu hapa. Kaka, habari yako? Mungu akubariki. Kijana mzuri sana. Hebu njoo kidogo. Njoo, njoo kidogo. Haya, kuja, kuja, kuja. Haya, kuja, kuja hapa. Kuja, kiti yako ndio, njoo, njoo, njoo. Mzee wangu, habari yako? Unaitwa nani?
Eti?
Unaitwa nani?
Wilfred.
Ungependa kuwa Muislamu?
Haiwezekani hapo.
Ungependa kuwa Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Nikuulize swali.
Kwa nini niulize?
Ndo nataka nijue kwa nini umekuwa Mkristo.
Kwa nini nimekuwa Mkristo? Kwa maana nafuata njia
Njia ya nani?
ya Kristo.
Oh, haya, endelea kufuata, sikiliza. Hebu Waislamu mkono juu waone Waislamu, Waislamu, Waislamu. Haya, chini. Wakristo wanaompenda Mungu. Wakristo wanaompenda Mungu. Haleluya. Leo hawako. Wanajificha ficha. Kuna mwingine kule anahubiri Mkristo. Namuona naja kwako tu. Kaa usikilize, nikikuja unatoroka. Haya. Hebu mpatie huyo. Mpe huyo. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Umesikiliza mafundisho?
Bado.
Haujasikiliza?
Nimesikia tu kiasi kidogo.
Umesikia nini?
Kuhusu Yesu, sijui Israel, wana wa Israeli, kondoo, vitu mingi.
Oh. Una swali ya kuuliza? Mimi ni Muislamu. Naamini Mungu ni mmoja peke yake. Kwa mafundisho ya Kiislamu Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Mungu huyu mmoja ana mitume na manabii wake. Mmoja katika mitume wake ni Muhammad ambaye ni wa mwisho, sio wa kwanza, wa mwisho. Muhammad ambaye ni mtume wa Mungu, si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mtume tena nabii wa Mungu peke yake. Ameleta message kutoka kwa Mungu. Mwingine ni Yesu ambaye ni mtume wa Mungu tena ni nabii, lakini ametumwa kwa wana wa Israeli. Hakuwa Mkristo, alikuwa ni Muislamu. Yesu huyu hakufa msalabani wala hakufa kwa ajili ya dhambi ya mtu yeyote. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, anabaki ni mtoto wa miujiza aliyezaliwa kwa miujiza kupitia mwanamke Bikira Mariamu, mtume kwa wana wa Israeli.
Tunaamini Ibrahimu pia ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Alipataje?
Daudi, Zaburi, wote tunawaamini, lakini dini yao wote hawa ni Uislamu. Hakuna mmoja alikuwa Mkristo. Adamu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, Daudi Muislamu, Yakobo ni Muislamu, Zekaria ni Muislamu, Yohana Mbatizaji ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, mimi ni Muislamu, hawa ni Waislamu isipokuwa wewe tu. Unasubiri nini? Peke yako ndo umebaki.
Mimi siwezi kuwa Muislamu kwa sababu Yesu alikuwa Mkristo.
Nini unasubiri? Ati nini?
Yesu alikuwa Mkristo
Nani alikwambia Yesu alikuwa Mkristo?
kulingana na maandiko
Andiko gani inasema Yesu ni Mkristo?
katika Biblia
Biblia ipi hiyo?
yenye uko naye hapa.
Toa andiko tusikie inasema ni Mkristo.
Unajua nikiingia hapa sikuwa nimejipanga kisaikolojia.
Mimi nitakupanga, uko tayari?
Kwa hivyo
Haujafanyaje?
ningekupea challenge, lakini si leo.
Anasema hujajipanga, si ni kweli?
Juu umeniita tu kaa napita.
Mtu kama hajajipanga si anapangwa?
Unapangwa nipange
Nikupange? Mpe huyo 1:16 Mathayo na kupanga. Sikiliza hiyo.
1:16 Mathayo inasema kwa wale andika 1:16 inasema nini?
Naam. Inasemaje? Ndo tunampanga polepole. Ehe.
Yakobo akamzaa Yusufu
Yakobo akamzaa Yusufu.
mumewe Mariamu aliyemzaa
Ehe. Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu Yesu aitwaye aitwaye
Ehe. Nini? Nani?
Kristo.
Mpe. Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina la pili la nani?
la Yesu.
Sio dini ya mtu, sawa?
Hapana,
Kwa hivyo hakuna dini inaitwa Ukristo, sawa?
dini ni Kristo, ni kama Christian na Christ, hiyo vitu mbili tofauti. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaitwa Yesu Kristo na ni mwana wa Mungu.
Ati dini ni nini? Anaitwa Yesu, jina lake la pili ni Kristo, ni title kwa maana ya Masihi, sawa eh? Sio dini. Dini ni mfumo ama njia ya kufika kwa Mungu. Dini ni mfumo ama njia ya kufika kwa Mungu. Mfano, kabla huyu Yesu azaliwe hakukuwepo Yesu na Kristo haikuwepo, lakini watu walikuwepo kabla ya Yesu. Kulikuwepo na Musa, kweli? Si Musa alikuwepo? Musa hawezi sema mimi ni Mkristo, kwa maana Kristo mwenyewe bado
Yazaliwa
hajazaliwa. Maana yake Musa alikuwa na dini ambaye sio Ukristo, kwa sababu Kristo bado hajafika.
hajafika,
Hiyo dini ya Musa ndiyo dini ya huyu Kristo. Dini ya Kristo ndio dini ya Ibrahimu, ndio dini ya manabii, na hiyo dini inaitwa Uislamu.
lakini kuna kitu hujui na unafaa ujue leo.
Nifundishe.
Yesu alikuja kutuokoa katika giza,
Alikuja kuokoa katika giza.
kutuokoa.
Imeandikwa wapi?
Na wakati Yesu alikuja, ndio watu walijua mchana na usiku, mbichi na mbivu.
Kwa hivyo manabii na ngoja.
Yesu ndio alikuja na ile ufunuo, ndio unaona sisi wote tulimfuata.
Kwa hivyo ngoja kidogo. Kwa hivyo wakati wa Musa na Ibrahimu watu hawajui giza na mchana.
Wakati wa Musa na Ibrahimu watu walikuwa wanaabudu miungu zingine, kila kabila ilikuwa na mungu wake, na watu walikuwa wanaabudu vitu tofauti.
Ushahidi, ushahidi.
Hata kutoa 10% ilikuwa inapelekwa katikati ya junction ya barabara, inamwagwa hapo, inatupwa, inakanyangwa na watu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Maneno yako ni nzuri. Yesu alikuja kutuokoa, si ni kweli?
Yes.
Lakini hakuja kutuokoa sisi wa Kenya.
Na kina nani?
Mpe huyo 13:23 Matendo ya Mitume. Wewe sikiliza hiyo andiko 13:23 Matendo ya Mitume
13 13:23 Katika uzao wake mtu huyo
inasemaje? Katika uzao wake Yakobo, mtu huyo Yakobo, Mungu,
Mungu amewaletea Israeli
sikiliza vizuri, Mungu amewaletea Israeli.
Mwokozi,
Mpe, tunaenda polepole. Mungu amewaletea kina nani?
Israeli Mwokozi.
Amewaletea nani? Mpe, sikilize, nani huyo?
yani
Yani
Yesu.
mpe, yani nani?
Sasa Jesus, Yesu.
Saa 12. Mpe amalize. Endelea.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Ehe, ehe, ehe. Mungu amewaletea wana wa Israeli mwokozi nani?
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Kama mpe. Ahadi ya Mungu ni kumleta Yesu kwa kina nani?
Eh?
Ahadi ya Mungu aliyoahidi ni kumleta Yesu awe mwokozi kwa kina nani?
Wana wa Israeli.
Ahadi ya Mungu inavunjika.
Haivunjiki milele.
Wewe ni Mwisraeli,
Mimi ni Mkristo Mkenya,
wewe si nani?
sio Mwisraeli.
Lakini Yesu ametumwa kwa kina nani?
Wacha nikwambie, wakati Waisraeli,
Utaniambia baadaye, tukubaliane kwanza. Yesu ametumwa kwa kina nani?
Waisraeli, mimi sio Mwisraeli,
Na wewe si nani? Kwa hivyo Yesu hakuhusu ndewe wala nini.
lakini kuna kitu moja hujui na hutawahi jua, ndio hutaki kujua, na unasoma Biblia kila dakika hapa.
Hiyo lakini wewe niambie, nijulishe, nijulishe.
Wana wa Israeli ni Wakristo.
Wewe
Yes, sisi wenyewe wa Kenya, mpaka wa Kenya sasa sisi ni wana wa Israeli according to vile nini maandiko na vile ilivyo.
kwani wewe ni mwana wa Israeli?
Iko hivyo naturally iko hivyo.
Wewe ni Kwa hivyo wewe ni Mwisraeli?
Kitu yoyote sisi ni kama sisi ni uzao wa Israeli.
Nasema hivi, hebu ngoja. Nasema hivi, ngoja kidogo, kidogo kidogo.
Sisi ni uzao wa Israeli. Eh?
Wewe ni Mwisraeli ama wewe si Mwisraeli?
Sisi ni uzao wa Israeli.
Kwa hivyo wewe ni Mwisraeli
Yeah, mimi ni Mwisraeli according to Biblia.
kabisa. According to Biblia wewe ni nani?
Kwani tulitoka wapi?
Ngoja kidogo, ngoja nisikize basi.
Wewe ulitoka wapi? Si
Ngoja, according to Biblia wewe ni
mimi ni Mwisraeli, kila Mkristo yoyote, Mkristo yoyote.
mpe basi. Wacha niulize Biblia. Biblia wewe.
Sisi tuna
Subiri basi, mpe huyo. Kuna mtu anasema yeye ni Mwisraeli. Wewe Biblia unasemaje? Yoshua 7:12. Wacha tukushtaki kwa Biblia yako sasa. Wacha Biblia iseme. Kuna kakamba yetu kamoja kamoja hapa kanasema yeye si Mkamba ni Mwisraeli. Wacha tusikie Biblia katasemaje.
Yoshua 7:12
12. Wewe sikiliza hapo wewe Mwisraeli.
inasema hivi:
Angalia.
ndiposa
Sikiliza wewe. Weka simu kando, sikiliza andiko.
ndiposa wana wa Israeli, wana wa Israeli,
Ehe. Ambaye ni huyu hapa mmoja. Ambaye mpe, si ni wewe?
Yes.
Haya, sikiliza sasa ati ni yes. Ehe.
ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu kwa sababu kwa sababu ni Mwisraeli amelaaniwa.
Ndiposa ambaye ni huyu mmoja wao. Eh. Ehe. Eh. Endelea. Ehe. Endelea. Kwa sababu huyu Mwisraeli, huyu Mwisraeli, ehe, laaniwa mpe. Ati imefanyaje? Pale imesemaje?
Unajua, wacha nikwambie.
Arudie. Sikiliza kwa umakini, soma straight.
Sikiliza wewe Mwisraeli, wewe
Uchague moja, aidha ulaaniwe ama utoke Israeli.
Mwisraeli asikize.
Ama Israeli ama ubaki umelaaniwa. Ni option mbili.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu kwa sababu wamelaaniwa.
Ehe. Naam. Kabisa. Endelea. Kwa sababu ehe, mpe. Nani wamelaaniwa? Hiyo ni mpya. Nani wamelaaniwa?
Sasa wacha nikwambie, kulingana na hii andiko, si ati ni kulaaniwa ile umelaaniwa, ulipata laana.
Ngoja utaniambia. Na unatafuta tawili ni nini?
Si hiyo, si hiyo.
Nasema hivi. Ngoja.
Hiyo ilikuwa in between Israel.
Ngoja. Nani wamelaaniwa?
Yeah?
Nani wamelaaniwa?
Hakuna mtu amelaaniwa hapa.
Andiko nasema ni kina nani?
Unajua sisi Waisraeli, wacha nikwambie, sisi tuko na maadui wengi sana.
Nasema ati nini? Kwa sababu Biblia ni adui yenu.
Biblia si adui yetu.
Imesema mmefanywaje?
Si hii sababu si ati inamaanisha tumelaaniwa.
Mpe arudie tena.
Eh?
Wache iseme tena. Sikiliza tena. Anataka kubadilisha lakini haibadiliki.
Ni geni kwake.
Anataka kufuta lakini hataki hawezi futa. Futa wewe. Soma tena.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Ehe. Naam. Ehe. Eh. Naam. Unasikia hayo maneno? Endelea.
wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wao Waisraeli, kwa sababu kwa sababu wamelaaniwa, wame wame wamelaaniwa.
Ehe. Endelea. Eh. Eh. Naam. Ati nini? Eh. Eh. Mpe
Nani ametulaani?
Mungu.
Si ulete andiko.
Hata anauliza nani huyo ametulaani? Mwenyezi Mungu aliwalaani kupitia ndimi ya Isa ibn Maryam na Daud. Soma hiyo.
Lu'ina alladhina kafaru ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam.
Min bani Israil Daud wa Isa ibn Maryam. Sura ya ngapi?
Sura ya 5 aya ngapi?
Aya yake soma 70 na ngapi?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje? 78, hebu angalia ma.
78. Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
70 na ngapi?
Walilani 78.
Angalia wewe, sikiliza wewe. Uliniuliza nani ametulaani? Ehe.
Israeli.
Sikiliza hapo, nani amewalaani?
Israeli umelaaniwa, sikiza kwanza.
Sikiliza. Ehe.
Inasema nini?
Naam.
Walilaaniwa.
Walilaaniwa wana wa Israeli.
Walilaaniwa wale waliokufuru.
Ehe. Waliokufuru.
Wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli
Ehe. Ehe. Wamelaaniwa miongoni mwa wana wa Israeli kwa ulimi.
kwa ulimi wa Daudi
Ehe. Kwa ulimi wa Nabii Daud na
na wa Isa bin Maryam.
yani Yesu. Endelea.
Inaendelea ikisema hayo ni kwa sababu
Ehe. Hayo ni kwa sababu waliasi na naam.
waliasi na wakipindukia mipaka.
Unaona sasa, muliasi na mukapindukia mipaka kabisa. Mpe. Umesikia hayo maneno?
Nimesikia, lakini kwa nataka ulete andiko kutoka kwa Biblia,
Ehe. Mpe nikupe pia 3:4.
si mambo ya Quran juu.
Ezekieli. Mpe asome, sinakupa kwa Biblia pia.
Unajua Quran
Ezekieli. Soma hiyo 3:7.
Ezekieli 3:7.
Ehe. Naam.
Ezekiel
Soma hiyo.
nimefika mwalimu kidogo.
Inasemaje?
Ezekieli ngapi? Ezekieli kama ni
Ehe.
hawanisikilizi mimi,
Hawanisikilizi mimi Mungu.
maana nyumba yote ya Israeli, nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu
Maana ati nini? Nyumba yote ya Israeli. Ehe. Kwanza wana vipaji vigumu.
na mioyo yenye ukaidi.
Ehe. Mpe. Wana vipaji aina gani?
vigumu
Na mioyo yenye ukaidi, yani ukafiri.
ukaidi.
Ndio Mungu akafanyaje? Akawalaani. Na wewe ni mmoja wao. Kuna nini?
Na mbona saa hii kulingana na vile maandiko ile ilivyo nature, Israel ndio tunaweza sema ndio kusema katika hii dunia.
Hakuna kitu kama hiyo. Nisikize kwa dakika moja. Israeli saa hii, nisikize basi.
Israel ndio kusema
The most unpeaceful country and stable ni Israeli. Right, left and center wako na maadui. Nisikize vizuri eh?
wako
Wako na vita kila siku.
na wanawini, hawajawahi
Subiri nimalize kuwini issue nyingine, nisikize kidogo. Kuwini issue nyingine, hakuna kitu tamu kama peace. Kweli uongo? Amani, amani, amani. Hakuna kitu mzuri kuliko nini?
Wanawapiga bure.
So nisikize mimi nimalize kwanza maneno. Hakuna kitu mzuri kuliko amani. Ukikosa amani, hiyo ni laana. Wayahudi zaidi ya miaka 100 wako kwa vita, zaidi ya miaka 100 hawajawa na amani, na wanalindwa na Muamerikani na Europe. Na siku Muamerika na Europe wajitoe, subiri nimalize, wajitoe, ndo utajua huyo hana lolote. Lakini ukienda Dubai unaacha simu kwa meza, unaondoka, hakuna wizi, hakuna vita, amani. Ukienda Qatar, amani. Ukienda Kuwait, amani. Majirani wote wako na amani, yeye peke yake ndo ako kwa vita, anaogopa mpaka kivuli chake. Mmenipata vizuri eh? Mpaka kivuli yake anaogopa, na alisema siku tutaweka silaha chini tumekwisha. Sasa huyo ni laana ama ni amani?
Laana.
Laana hiyo. Vita, vita, vita kila siku. Na ni mwana wa Mungu gani Vita kila siku. Mwisraeli kama ni mwana wa Mungu angepata amani. Hana amani, hana raha na hata jirani zake. Lakini angalia, sisi kama Wakenya tuko na amani. Kweli uongo? Amani kabisa. Sasa sisi afadhali Mungu anatupenda kuliko wana wa Israeli. Wana wa Israeli Mungu aliwalaani na akaweka kwa vita miaka yote. Vita ambayo hawashindi. Kila siku vita tu, vita tu. Sasa mtu wa Mungu anakwanga vita kila siku. Wale ni wazungu wale. Wale wana wa Israeli wachana na wao. Mpe next. Ampe, mpatie, naona kama bado ana swali. Una swali?
Nimeona umekata lakini ni sawa tu. Acha kesho next.
Una swali ya kuuliza? Silimu.
Kesho nakuja na maandiko, Biblia yangu, nataka kila kitu.
Unakuja na maandiko na unakuja na mpaka Biblia yako kabisa.
Nitakuja mpaka na yeah.
Wachana na hii ni mbaya.
Mpaka unajua hii Quran, what I know Quran. Quran ni kama kitabu iliandikwa juzi tu.
Nani alikwambia?
Na mwenye kuandika Quran alikuwa na Biblia hapa kwa hapa. Eh? Anasoma hii, anapindua, anaandika hii.
Pelekeni vitu huko. Pelekeni vitu. Ati alikuwa na Biblia hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa.
Anafanyaje?
Biblia huwezi pata jina nini Muislamu. Hakuna kitu kama hiyo.
Na nikikuonyesha, ngoja, na nikikuonyesha,
Lakini Quran, Quran unapata jina Kristo, unapata jina sijui nini.
usiseme, ngoja kidogo. Usiseme hakuna kama hujaangalia.
That means Quran tunasema ni photocopy ya Biblia.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Siku zote unafaa uangalie. Qur'ani sio photocopy. Qur'ani ni kitabu, ni wahi.
Lakini inapinga Biblia na kila kitu.
Naona Kiswahili yako ni ngumu kwangu. Hebu Sheikh Juma, hebu njoo msikilize huyu, mimi hata simuelewi.
Kila kitu.
Mara Qur'ani ni photocopy, mara mwenye ameandika Qur'ani alikuwa na Biblia hapa kwa hapa. Sijaelewa huyu mtu. Nataka kumjibu lakini naona tu hanielewi Kiswahili. Nilimfundisha vizuri lakini bado haelewi. Huenda akamuelewa Sheikh Juma inshallah. Mpatie mawaidha mbili tatu, akisilimu inshallah, asiposilimu basi ndio hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu, alhamdulillah. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawatakuwa radhi Mayahudi wala Wakristo mpaka tufuate mila zao. Hii ni ahadi Allah ameizungumza ndani ya Qur'ani, na hakuna siku Mwenyezi Mungu anakuwa muongo. Haya maneno yao wanaoyazungumza hawa, lao wangeelewa uzito wa maneno yale, kwamba zinakaribia mbingu na ardhi na majabali kuvunjika vunjika kwa maneno wanayozungumza, wasingeyazungumza. Ndugu yangu Yusufu pale amejadiliana na wahadhiri wa Kiislamu kwa miaka, ukweli anaujua. Yule ndugu yangu pale kufikia jana nimejadiliana na yeye, ukweli anaujua. Huyu ndugu yangu mwalimu amemfundisha vizuri sana. Tatizo imani bado iko pale pale. Naomba nimsalimie huyu kakaangu wa mwisho. Unajua sisi tuko safarini, lakini sasa tumepiga kambi Nairobi hii kwa siku mbili tatu, kwa sababu ya nafasi kama hii tukihitaji sana hapa Eastleigh. Ndugu yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa David Ochieng.
Dini yako?
Kristo.
Uko na swali ungependa kuuliza?
Niko na swali.
Uliza.
Yesu ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu?
Kwani Mungu anazaa?
Sasa somee Luka 1, Luka 1:35.
Hatuendi hivyo. Mungu anazaa ama hazai?
Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu kiroho.
Alizaliwa na nani?
Na Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu wa kipekee.
Yesu alizaliwa na nani?
Somea Yohana 3:16.
Yesu alizaliwa
Yesu alizaliwa
na nani?
na Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu aliyo hai.
Nauliza hivi, kati ya Mariamu na Na Mungu. Nani aliyemzaa Yesu?
Yesu alipitia kwa Mariamu akikuja hapa duniani, alipitia tu na yeye ni mwana wa Mungu kiroho.
Mariamu alibeba mimba?
Ha?
Mariamu.
Na Yesu ha?
Mariamu alichukua mimba?
Wewe uko na baba ya dunia na ha?
Nauliza hivi, Mariamu alibeba mimba miezi mingapi?
Alibeba mimba. Wewe uko na baba na mama.
Waislamu, kabla sijaendelea na huyu bwana, hii nafasi mimi niliomba tangu juzi jioni tulipoingia.
Ha?
Jana tukawa hapa, lakini kidogo ikawa tuna gari yetu inafanyiwa marekebisho. Leo nimeomba nafasi hii tena kwa sababu moja au mbili. Ilikuwa tunafaa saa hizi tuwe Kantafu. Nafikiri mnajua Kantafu ndugu zangu, eh? Ruai alafu Kantafu, kama unaelekea wapi kule Kangundo Road, si ndio? Ama muelewi ndugu zangu, si mnajua huko? Ilikuwa tunafaa tuwe na muhadhara imeanza jana kule, lakini kwa sababu ya muda mrefu ambao tumepita kule mahali, ni raundi ya pili kurudi. Gari yetu ya dawa iko hapo, lakini mpaka sasa hivi kama kawaida, wallahi wa billahi wa tallah, tatizo lake kubwa, hata nimeangalia hapa nimeona kuna ile miguu inauzwa hapa, ni wale ndugu zetu bado wako. Ndugu zangu, miguu yetu miwili ya mbele kidogo ukikanyaga hivi ile miguu ina slide, kwa sababu tairi mbili za mbele zimemalizika. Jana tumefungiwa tairi mpya mbili. Tulisimama msikiti mmoja hapa hapa kwenye hizi maflats, na Allah kajalia tukafungiwa tairi mbili. Waliotufungia Mwenyezi Mungu awape janna. Amina.
Amin.
Hivi leo nikamwambia Ustadhi Anwar, hebu nipe hii nafasi, naomba. Hapa ndiyo chimbuko la da'wa Kenya nzima. Lazima kukiwa na chochote huko tunakimbilia hapa. Waislamu tunahitaji kwa dharura tairi mbili za mbele. Aliyetununulia gari ile ni kijana wa Kiislamu kutoka Anasiri Hoteli Bondeni, Allah atampa janna. Sisi tumeitumia kwa muda wa miaka miwili au mitatu kasoro, wallahi inasimama kwa nidhamu. Kuna siku tutalala kwenye makabri bila ya hata nguo ya ndani, sanda peke yake, illa man ata Allah biqalbin, atakayeingia kaburini kwenda mbele ya Allah kwa moyo uliosalimika na madhambi. Tairi mzuri iko bei ghali, more than 5000 ukifuata hiyo barabara kama unaelekea section 3. Lakini nikasema wako mujahidina wa Allah ambao la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wasimame na Mwenyezi Mungu atasimama pamoja na wao, ima wakiwa na biashara au wakiwa na wazazi wametangulia makaburini. Wallahi wa billahi wa tallah, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Tunahitaji karibiani shilingi 10,000 ili tuweze kufunga hii miguu miwili, then tukifaulu leo, kesho ama kesho kutwa tunaelekea maeneo yale. Shilingi moja unapata ajiri mbele ya Allah. Wallahi naomba magharibi hii kabla adhana haijaadhiniwa, biidhnillah Allah atuchagulie mujahidina 10 ambao watasimama na dini yake. Na wallahi in tansurullaha, ukimnusuru Allah, Allah anakunusuru.